Inaweza kutengenezwa pete ikatengeneza ufalme, inaweza kutengeneza pete ikatengeneza utajiri. Kwa kisa hiki, ukiwa mbishi uwe mbishi tu. Zipo pete za nyota. Pete inaweza kukupa power ya maamuzi na uongozi. Mfano hayo uko kwa Nabii Allahi Suleiman. Ziko pete za uganga. Hivi ni vito au pete ambazo watu wanavaa kwa lengo la kutengeneza muungano baina yake na jini, ili jini autumie mwili rasmi kumsaidia huyu mganga kufanya tiba.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida, chaneli yetu kuletea matukio, mikasa na elimu mbalimbali. Leo tupo hapa na Dr. Sulle, tutakuwa tunapata elimu kidogo hapa na mambo mengine yaendelee. Dr., habari ya leo?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama, kila kitu kinaenda alivyokikadiria yeye. Alhamdulillah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nasema sisi tunakosea kusema salamu alaykum, ili itakuwa tutamkeje? Anasema kuna utamkaji wake kabisa kwamba wewe inaonyesha kweli umepita madrasa. Sasa sisi ambao hatujapita tunatamkaje salamu alaykum?
Inachotakiwa isemwe assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaykum.
Sasa wengi wanasema salamu alaikum
Salamu alaykum.
au salamu alaiko, lakini sisi tunakuwa tumeelewa mtu anakusudia nini. Nia yako ndo kinachotazamwa.
Okay. Leo Dokta, mimi nimekuja nataka nijue elimu kuhusiana na pete, kwa sababu kwanza nilikuwa natamani nijue hata kwanza kuanzia historia yake, matumizi ya pete yamekujaje. Nimeona kwanza kuna matumizi tofauti tofauti ya pete. Najua ile ya uchumba, najua matumizi ya pete ile pete ya ndoa watu wanavaa. Siku hizi nimeona wachungaji wanavaa, shehe unavaa kama hivi Dr. Sulle unavaa. Na naona ni watu wengi, watu wanaofanya mambo ya utibabu, mambo ya uponyaji, mambo ya kuomba Mungu wa kiimani, naona wanakuwa wana pete. Labda tuanzie kwanza kwenye historia ya pete kwanza kabla hatujafika kwenye pete yako mwenyewe.
Pete ni kitu kina historia ndefu. Mitume na manabii karibu wote wamevaa pete, kama sio wengi. Na pete zinatofautiana, kuna aina tofauti tofauti. Kuna pete ya ndoa, yani pete ya utambulisho kwamba mimi ni mchumba au mke wa mtu au mume wa mtu. Kuna pete ya urembo, yani mtu anavaa pete kwa lengo la kupata urembo na asset kwamba anavaa pete kwa lengo la kuweka asset. Labda kaamua kununua dhahabu ya milioni 40 akatengeneza pete ikawa pete au ana pete labda ya milioni 10 ikawa na jiwe labda ya milioni 60, 70, 80, milioni 100, kwa sababu yako mawe yanafika mpaka milioni 200, 300 stone.
Na inakaa kwenye pete.
Inakaa kwenye pete. Kwa mfano jiwe la almasi, mtu akiwa na jiwe la almasi, kipande kidogo cha mfano wa jiwe langu inaweza kufika mpaka milioni 100 na. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo pete sometimes ni asset. Unaweza kukuwekea fedha. Kwa watu ambao wanajua tofauti ya green garnet na green tourmaline katika madini, kwa namna pete yangu ilivyo tu atajua nimevaa pete ya thamani kiasi gani. Kwa mtu anayejua madini. Achilia mbali sasa kazi zingine, pete tu kwa hili jiwe lililopo juu hapa linatosha kuwa mkombozi, kunipunguzia shida. Yaani nikienda kwa sonara hapa siwezi kukosa milioni 7. Si umenielewa? Kwa sababu ya jiwe lenyewe thamani yake. Kwa hiyo unaweza kuvaa pete kwa lengo tu la kuweka akiba ya kiuchumi. Lakini pete inaweza pia kutumika kama tiba. Iko pete inaweza kutumika kama tiba. Yaani unavaa pete kwa lengo la kuutibu mwili. Ziko madini zinasaidia kuutibu mwili, kuurekebisha. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha wanawake wavae dhahabu na wanamume wavae fedha. Na wanamume wakaharamishiwa kuvaa dhahabu, japo wanawake wameruhusiwa kuvaa fedha, kwa sababu madini ya dhahabu yana tiba kwa viungo vya mwanamke, lakini madini ya dhahabu yana madhara kwa viungo vya mwanamume.
Kwa hiyo ni haramu kuvaa kwa sababu inamdhuru mwanamme, hata kama haoni kwa haraka, lakini yapo mapungufu yatajitokeza. Nataka nikuambie kitu. Mwanamume anayevaa dhahabu kwa mara muda mrefu na ikamzoea, yani yale madini yakashika mpaka yakatengeneza alama kwenye kidole chake kwa muda mrefu, ana possibility sana ya upungufu wa nguvu za kiume kwa zaidi ya 35%. Na hili nalisema watu wajichunguze wenyewe tangu walipovaa pete ya ndoa ya dhahabu mpaka walipofika sasa, kiwango chao cha mapungufu ya nguvu za kiume yakoje, tena bila sababu za msingi. Unaweza usiwe na sukari, unaweza usiwe na pressure, unaweza usiwe na stress, unaweza usiwe na zile sababu zote za kimsingi za magonjwa ya upungufu wa nguvu za kiume yanaweza yasiwepo na bado ukawa na shida ya upungufu wa nguvu za kiume. Kwa hiyo iko pete ya tiba, lakini ziko pete za uganga. Kuna watu wana majini wanaishi nao, na wale majini wanataka kufanya tiba kupitia hao watu. Wale majini wanahitaji kiti cha kuendeshea shughuli zao, yani muunganiko wa kimakubaliano baina ya jini na mganga. Jini anaweza kusema nataka mganga avae pete yenye kito cha rangi ya bluu, labda na jini watatu. Takuja mmoja sema mimi Maimuna nataka kito cha bluu. Mwingine akasema mimi Subiani nataka kito chekundu. Mwingine akasema mimi Sharifu nataka kito cheupe. Wote wakatengeneza pete lakini za vito tofauti. Hivi ni vito au pete ambazo watu wanavaa kwa lengo la kutengeneza muungano baina yake na jini, ili jini autumie mwili rasmi kumsaidia huyu mganga kufanya tiba. Hiyo pete ipo pia. Yaani hatuzungumzii uharamu, tunazizungumzia pete. Uharamu ni kitu kingine. Nimeeleweka sawa sawa? Manake usije ukakataa kwamba watu hawali nguruwe kwa sababu tu nguruwe haramu. Tunaelezea madhara baadaye, lakini lazima tukubali nguruwe watu wanakula. Kukatazwa ni kitu kingine na watu kutumia ni kitu kingine. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Jamii nyingi imekuwa na shida moja, hasa ya Waislamu. Wamekuwa na shida ya kuukataa ukweli kwa kuhofia tu jamii itakuonaje. Lakini anakataa mbele za watu akiwa peke yake anafanya. Wengi katika wanaokataa wanakataa huku tu, lakini kwa waganga wa kienyeji nilozataja kwenye hizo pete ndio namba moja kwao. Wanakwenda sana kutibiwa kwenye hao waganga. Sasa kukataa ni kitu kingine na ukweli wa jambo ni kitu kingine. Zipo pete za nyota. Kusema haipo ni kitu kingine, kukataa uhalali wake ni kitu kingine, na uwepo wa pete ni kitu kingine.
Kwa hiyo zipo.
Zipo. Pete inaweza kukupa mamlaka na inaweza kuondoa mamlaka. Yaani pete inaweza kukuongoza kuwa na mamlaka. Pete inaweza kukupa power ya maamuzi na uongozi. Mfano hai uko kwa Nabii Allahi Suleiman. Suleiman alikuwa nabii, alafu alikuwa mfalme. Naomba hapa nisikilizwe vizuri leo. Suleiman alikuwa nabii, alafu alikuwa mfalme, alafu alikuwa tajiri. Mambo matatu. Ndio mtu pekee kapewa vitu vitatu kwa wakati mmoja. Yaani hakuna kiumbe mwingine duniani aliyepewa hiyo zaidi ya yeye. Na aliomba dua Mwenyezi Mungu asimpe mtu mwingine vyote vitu vitatu hivyo kwa pamoja. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua, akasema lao nisingekuwa dua ya Nabii Suleimani ndugu yangu, basi kuna dua nisingeacha kuziomba. Manake alikuwa anatamani kuna vitu kwa Nabii Suleimani. Sasa alishaomba na Mungu alishamkubalia na mtume anakubaliwa, na yeye alikuwa anaogopa Muhammad alikuwa anaogopa kwa ule ukaribu wake na mapenzi yake kwa Mungu, alikuwa anahofia kufanya baadhi ya vitu ambavyo atalazimika Mungu kuvunja makubaliano yake na nabii mwingine aliyetangulia. Sasa Suleimani alikuwa nabii, alikuwa mfalme, alafu alikuwa tajiri. Aliponyang'anywa pete na jini kwa hila, ufalme uliondolewa. Alibakia na utajiri uliondolewa, alibakia na unabii tu.
Sijui nimeeleweka. Yaani nataka hii darasa isikike vizuri watu wanielewe. Nabii Allahi Suleimani, moja ya sifa yake alikuwa na pete. Na wanachuoni wanakubaliana ile pete ilikuwa na herufi 7. Wanachuoni wa tiba. Ilikuwa na herufi 7. Katika zile herufi kila moja ilikuwa inawakilisha jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kiebrania. Maanake ile pete ilikuwa inasimamia majina 7 ya Mwenyezi Mungu, ambayo hayo majina 7 ndiyo yanayosimamia ufalme, utajiri pamoja na unabii kwa wakati huo mmoja. Nabii Allahi Suleimani alayhi salatu wasalam akawa anatawala Jerusalem, ndio aliyejenga hekalu miaka 930 kabla ya kuzaliwa Yesu.
Sawa sawa. Hekalu la Mfalme Suleiman.
Hekalu la Mfalme Suleimani, Waislamu wanaita msikiti wa Baitul Maqdis, umetajwa katika Qur'ani sura 17 aya ya kwanza. Subhanalladhi asra biabdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Utukufu ni wa Mungu mtukufu aliyempeleka Muhammad usiku mmoja kutoka msikiti wa Maka mpaka Masjidil Aqsa, msikiti wa mbali Palestine. Ni moja kati ya misikiti mikubwa mitatu inayoheshimika na Waislamu duniani, ambao tunafundishwa na Mtume kwamba anayesali rakaa 2 katika misikiti hiyo ni sawa na rakaa 500 katika misikiti ya kawaida.
Sawa sawa.
Iko mitatu tu, ule wa Madina wa Muhammad, ule wa Maka na huo wa Suleimani wa Aksa. Huo msikiti una siri kubwa sana, tukiugusa tena tutaongea na vitu vingine. Turudi tu sasa. Nabii Suleimani katika maisha yake alikuwa na wake wengi. Historia inasema alikuwa na wake 700. Na alipewa nguvu za wanamume zaidi ya 1000 za kiume. Si naeleweka?
Kuna maandishi hayo au ni katika historia?
Katika historia Qur'ani haikusema hayo maneno. Unajua manabii wamepewa nguvu za viumbe wengine wa kawaida zaidi ya times 2 ama times 3 ama times 10 times 100 1000 na kawaida na kadhalika. Kwa sababu nabii anakuwa na kitu cha ziada. Nabii sio kama mimi na wewe. Nabii wa Mungu hauguagi nguvu za kiume. Haiwezekani hiyo jambo. Tunaugua ni sisi pangu pakavu tia mchuzi. Kuna vitu Mungu kawalinda manabii. Hauguagi vitu vya hovyo hovyo vya kijinga jinga. Sasa Nabii Suleimani siku moja katika utawala wake, miongoni mwa aliokuwa anawatawala alikuwa majini. Mwenyezi Mungu akataka kumuonesha Nabii Suleimani na akataka kuwaonesha hadhira, akataka kuonyesha umma wa Nabii Suleimani, lakini pia akataka kutuonyesha sisi tutakaokuja baadaye kwenye historia. So Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, tumekufundisha Muhammad visa vya manabii waliotangulia ili tukupe historia, tukuonyeshe mambo yalivyokuwa kwa manabii waliotangulia, ujifunze kwa manabii waliotangulia.
Wakati tunaendelea kwanza, tumekufundisha kwa nini Mungu anatumiaga hii tumekufundisha?
Yani kwa nini anatumia wingi? Kwa nini anasema tume wingi? Kwenye lugha yoyote duniani kubwa ina makundi matatu ya mazungumzo. Kuna singular, plural na majestic plural. Kuna wingi, umoja na wingi wa kujitukuza. Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mkuu na ni mtawala wa kila kitu, lazima atumie majestic plural kama rais au mfalme. Hawezi kuandika I king ama I president, ataandika we president, we king. Ni majestic plural, wingi wa kujitukuza. Ndio maana akasema ndani ya Biblia katika 1:27 Mwanzo, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hakuwa na maana ya kuwa walikuwa wengi, anaonyesha utukufu na uweza. Ukisoma Biblia Mprimato katika tafsiri ya Mwanzo 1:27, 26, 27 inafasiri hiyo, kwa nini Mungu alitumia wingi badala ya kusema niseme nimeumba, akasema tumeumba. Kwa nini? Hapa yaonyesha kuwa Mungu aonyesha utukufu wake na vyeo vyake katika utawala. Kwa hiyo ni majestic plural. Katika lugha yote kubwa hivyo vitu vipo, wingi wa kujitukuza.
Sawa, tuendelee hapo sasa. Mungu anamwambia mtume.
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume kwamba na tumekusimulia visa vya mitume waliopita kabla yako ili upate kujifunza. Kwa hiyo mahadithi za mitume waliopita zimeletwa ili sisi tupate darasa. Sasa Nabii Suleimani katika maisha yake siku moja alitokea ifriti minal jinni, yani majini katika wakorofi, sio mushiriki.
Unaona imetamkwaje hapo? Afiriti, mkorofi, sio mushriki, sio kafiru minal jinni. Sio imeeleweka? Nitarudia, utanielewa.
Sijakuelewa sana.
Qur'ani imesema afiriti minal jinni, mkorofi katika majini, sio kafirun minal jinni au asin minal jinni. Afiriti, mkorofi. Nataka nitoe mfano. Mfano unaweza ukawa una mata sana. Chama tawala Tanzania chama gani?
CCM.
Hakuna wana CCM wanamchallenge rais.
Wapo.
Hao ndo wakorofi katika chama, sio wanaasi, sio wapinzani
Sio wapinzani, sio wapinzani, sio waasi.
lakini wakorofi ndani ya chama, yani watu ambao wao wana challenge. Waziri analeta hiki, yeye anasema uongo huu, hii haimo. Si umenielewa?
Hapo nimekuelewa sasa.
Alikuwa chini ya mamlaka ya Nabii Suleimani, alikuwa muumini katika waumini wa Suleimani, alikuwa Muislamu katika Waislamu wa Suleimani, lakini akawa afiriti, mkorofi katika majini, yani yeye mpinzani tu, mbishi tu. Sijui umenielewa? Akachukua sura ya Nabii Suleimani akaivaa, kwa sababu majini walivyoumbwa, Mungu alipomuumba yule jini wa kwanza mkubwa. Unajua duniani kabla ya kuumbwa Adamu na Hawa, kwanza Mungu aliwaumba majini, na jini naye aliumbwa mkubwa wa kwanza kama walivyoumbwa Adamu kwanza, kisha akaumbwa Hawa. Sasa Mungu alimuumba jini wa kwanza mkubwa. Yule jini wa kwanza alipoumbwa, Mungu alimwambia, tamani katika vitu unavyotamani kutoka kwangu nitakupa. Yule jini akamuomba Mungu mambo matatu. Yaani wakati huo dunia imeumbwa na vitu vyote vipo, alafu hakuna mtawala. Mungu akamuomba jini ili avitawale. Sasa jini kabla hajazaa, hajawa na mke, hajawa na watoto, aliulizwa na Mungu. Unajua tamaa, yani kiumbe wa thamani anaenda kuwa kiongozi. Sasa Mungu anampa nafasi, anambia tamani kitu katika mimi kutoka kwangu nitakupa. Tamani unachotaka. Mwenyezi Mungu alipomwambia yule jini, jini akamwambia mimi natamani vitu vitatu. Sasa vitu gani? Akamwambia cha kwanza natamani niwe na uwezo wa kubadilisha umri. Yaani nisife mapema. Na kwenda nikikaribia kuzeeka najivua gamba na kuwa kijana naanza tena.
Okay, kama nyoka.
Mungu akamkubalia. Ndio maana majini anaweza kuishi mpaka miaka 3000. Baada ya kobe baada ya jini anafuata kobe kwa umri mrefu. Katika viumbe vinavyoishi duniani kwa sasa wanaongoza kwa umri mrefu ni makobe na majini. Umeeleweka vizuri? Cha pili akamwambia nataka wa viumbe hawa uliowaumba hawa wenye macho ya nyama wasinione. Wakati wa binadamu hajaja ujue. Hajaumbwa kabisa wala hajulikani atakuja lini.
Maana walikuwa wameumbwa wanyama.
Hapo kuna wanyama, kuna samaki, kuna ndege, kuna wadudu, wote wapo. Lakini mtawala wao jini ndo kaumbwa sasa akawaongoze, akawasimamie. Akamwambia la pili, nataka wa viumbe wote wenye macho hawa wasiwe wananiona kwa macho yao. Akamwambia la tatu, anasema la tatu katika hayo nataka niwe naweza kubadilika kutoka katika umbo la asili kwenda kwa umbo la hawa ninaowaona. Yaani naweza niwe kama ndege nikitaka niwe, kama mnyama wa kutembea na miguu miwili nikitaka niwe, kama nyoka wa kutambaa nikitaka niwe. Mungu ambaye mimi nataka hilo tu. Yaani mimi niwe naweza kuwa kama wao wakati mwingine, na kuna wakati mwingine mimi nakuwa nje ya wao na wao hawanioni. Mungu akamwambia yote nimekupa. Sababu Mungu si alishahidi, tamani kutoka kwangu unachotaka nitakupa. Akamwambia basi hayo nimekupa. Akamwambia halani wa marhaban, akafurahi jini. Kisha prosesi za kuzaa na taratibu za kuzaa zikaendelea. Majini wakaitawala dunia. Wakafanya ufisadi, wakaasi, wakafanya mauaji mabaya sana. Wakaifanya dunia sio kisiwa cha amani. Majini wanyonge wakateswa mno. Rasilimali za dunia zikauawa sana. Majini wakawa wanajiulia ovyo tu. Wenyewe wanauana, mali wanaziharibu. Mungu akaona hawa hawafai kubaki hapa, lazima niwautoe. Akawaletea adhabu ya upepo wa mvua, akawagharikisha. Kundi kubwa la majini wakafa, baadhi yao wakakimbia, wengine wakakimbilia chini ya bahari, wengine wakakimbilia chini ya milima, wengine wakajitahidi kuvuka juu ya anga kutoka eneo lenye hewa ya gharika yenye upepo wa mvumo, wakakaa huko.
Ulipomalizika adhabu kwa ule muda, kwa sababu Mungu huwa analeta adhabu kwa muda. Anaweza kuleta adhabu masaa 10. Yakipita masaa 10, waliokufa wamekufa, waliopona wamepona. Kama alivyoleta corona. Si mliona? Miaka 2 tu ya corona, waliokwenda wamekwenda, waliobaki wamebaki. Yaani muda wa adhabu ukifika, adhabu inaondolewa. Mungu analeta adhabu kwa wakati, kama vile anavyosema mtikisiko wa dakika 10. Watakaopona watapona, watakaokwenda watakwenda. Mungu akajalia baada ya mtikisiko ule mmoja akapona katika majini. Wengi walipona, lakini aliyebaki juu ya mgongo wa ardhi alikuwa mtoto mdogo mdogo. Ndio huyu ibilisi wa leo ujue. Malaika waliposhuka duniani wakamkuta kidogo dogo, wakakionea huruma, akina kosa, akijamkosea Mungu, kwa nini kiuawe? Wakamuomba Mungu, ya Rabbi tupe kitu kakilee sisi, akaenda nacho mbinguni. Ni story ndefu nayo, itatuchukulia muda tuiache. Baada ya hapo majini wakaendelea kuishi. Sio nimeweka sawa sawa. Alipoumbwa Adam akawakuta majini wapo duniani na wameendelea kuzaana, lakini utawala umebadilishwa kutoka majini kuja binadamu. Kwa hiyo majini na wao wakawa wanapewa amri kutoka kwa mitume ya kibinadamu, kutoka kwa manabii wa kibinadamu. Wakatakiwa na wao anachoamrisha Mungu kwa mitume wa kibinadamu wakifuate, kwa sababu utawala wa mitume wa kijini ulishapita. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na hatukumpeleka mtume yoyote katika kaumi Muhammad kabla yako, ila tulimteua mtume katika wanamume miongoni mwa majini au mtume katika wanamume miongoni mwa binadamu. Manake zama za utawala wa majini walikuwa na utawala wa mitume na walishushwa mitume wengi. Waliwaamrisha ili jema mfanye, ili baya muache, wakaasi, ndio Mungu akawagharikisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu aleti adhabu kwa viumbe mpaka apeleke kwanza muonyaji. Muambiwe ili baya ili zuri, mkiasi ndo anakukunguteni. Ndio maana leo tunapiga kelele juu ya ushoga. Tunapiga kelele juu ya usagaji, kwa sababu tunajua siku adhabu ikija itampata aliomo na asiyemo. Mashoga watakwenda, wacha Mungu wataondoka siku adhabu ikija.